Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, mje habiti zangu, ruhi zangu. Na kamvua ka Dar es Salaam, kamvua katamu, kamvua pambe, kananyesha mdogo mdogo. No joto, mmelalamika sana joto, hatimaye mvua hiyo joto limepungua. Kwa hiyo unakaa ndani unaangalia umbea, unasikiliza umbea, huku nje kamvua kanapiga, huku unasikia kabaridi fulani, yani pambe tu. Haya, mko hapa mje mkutane na Madamu Mswahili, Madam Mipasho, time ya umbea, mchangamshi akili. Kwa yote ambaye mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, then una comment. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ili ninakugusa alama ya kengele, ili ninapoposti video yoyote basi wewe inakuwa kwanza kukufikia. Yaani nikiposti video kama kwako umegusa alama ya kengele, inakuwa rahisi sana kukufikia. Yaani inakufikia kwa uharaka zaidi. Haya, nimemleta kwenu Bi Zuhura, Bi Zuchu jamani, mke wa Diamond. Hatari pambe tu watu, jambo tunalio na tunatambana alio, wewe uogopi? Yaani mpaka dakika hii, mpaka saa hii ninavyokuambia wenzenu, jambo tunalo. Jambo tunalo sie nginja nginja, na jambo wenzenu sisi mpaka dakika hii ninavyokuambia tunatamba nalo. Wewe unasemaje? Jambo tunalo na tunatamba nalo, jambo naambiwa la moto, jambo linawaka, jambo liko hai hai, nginja nginja, kia kia. Si unaona mihela ilivyoshikwa hiyo? Ha! Maandalizi ya jambo. Basi bwana, kwanza tuende kwenye pointi ya msingi ambayo imefanya nirekodi video nipandishe. Nimerekodi video, nimepandisha hii video. Kwanza baada ya kuposti Zuchu hii video, hii clip tuseme, watu wakaijaji sana hii clip. Piga miayo sana. Da, se. Wakaijaji sana hii clip, walijaji vitu viwili ndani ya hii clip. Kwanza walisema Zuchu ameanza kujichubua. Wakasema Zuchu amekuwa mweupe, ameanza kujichubua na ndio maana hajaposti picha muda, alikuwa anatuficha ficha kwa sababu amekuwa mweupe, ameanza kujichubua, anajiharibu, anajichuna ngozi yake. Ngozi yake Zuchu ilikuwa nzuri, lakini sasa anajichuna, anajikoboa. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kama anajichuna, anajikoboa, Bi Zuhura anajaribu nini? Anajaribu ngozi yake, alikuwa hatakiwi kujichubua, mbona yeye ni mzuri, mbona ni mrembo, mbona ana sura nzuri. Kwa nini anaamua kujikoboa na ni mzuri na ana sura nzuri? Kwa watu waliongea vitu vingi vingi sana, watu waliongea. Kwa hiyo anajikosea, anajaribu. Hata huyo bwana wake alompenda alimpenda na ngozi hiyo hiyo, na watu wanampenda alivyokuwa black beauty, alivyokuwa na ngozi yake vizuri. Kwa hiyo kajichubua, anakuwa mbaya, anakuwa kasha ngingi, anakuwa haeleweki, anakuwa na tamaa, anawaiga kina Tanasha, anawaiga kina Zari. Ni weusi lakini wamejichubua kobo kobo, wamekuwa weupe. Weupe una faida gani? Unajichubua afu baadaye unaanza kuhangaika, unaanza kujuta, sijui unaanza kufanya hivi, unaanza vile. Maneno yalikuwa ni mengi mengi, watu wamecomment, watu wengi sana. Ndio maana ikanihamasisha kuchukua hii video kuipandisha ili kuwajibu, kuwapa majibu yenu nyie vishanshuda visokolo kwinyo nyie viembe mnazi. Mkikaa huko hamna kazi ya kusema, ya kufanya kazi kumsema mtoto wa watu. Alafu isitoshe mtu wenyewe mnaomsema mwenzenu hamumpati hata kidogo, hamumpati kwa ndee wala tee. Wewe uogopi. Hamumpati kwa ndee wala tee. Mnamsema mtu ambaye hana habari na nyie, hana time na nyie. Mwenzenu anatamba tu, anadunda, ana hela yake. Ana kazi yake. Every day anaingiza hela. Per day mnajua anaingiza shilingi ngapi? Huyo anaingiza pesa nyingi, nyie hamuogopi. Alafu bado mnakaa mnamsema. Alafu sasa mnajihangaisha kwenye comment, mnamaliza mabando yenu huko, mnamcomment mtu, mnamuongelea vibaya. Mtu ambaye hana hata time, hana hata mpango. Kingine mtu akiamua kujichubua, akiamua kujikoboa, si yeye. Nyinyi inawahusu nini? Mtu kaamua ajichubue, kaamua ajikoboe, ni yeye, nyinyi haiwahusu. Haiwahusu, sidhani kama inawahusu. Mtu kaamua kujichubua ni yeye na starehe zake na hela yake na maisha yake. Hivi mtu mzima, mimi najuaga mtoto mwisho chini ya miaka 18, chini ya under 18. Lakini mtu kama kafika miaka, vuka miaka 18, huyu ana miaka 30. Ni mtu mzima. Kwa huyo sio wewe tu mwenzangu na mie.
Uloka huko pembeni unamsema hata mama yake haruhusiwi kumpangia kwa sababu kashakuwa mtu mzima. Sema atamsikiliza tu kama mzazi. Ah, mama kaongea kitu fulani, ngoja nimsikilize kama mama. Lakini pia ana hiari afanye iko kitu au asifanye kwa sababu kashakuwa mtu mzima, sio mtoto mdogo. Sasa nyinyi mnampangiaje mtu asijikoboe? Oh, kajikoboa sana uso na miguu, hiyo losheni anayopaka, sehemu nyingine imemkataa, sijui nini. Vinawahusu nini? Vinawahusu kitu gani? Sasa mimi nawajibu. La kwanza Zuchu sijui mpaka namuita Zuchu hajajichubua, mupo. Nimeipandisha ili niwaambie Zuchu hajajichubua. Alafu hapa kuna video mbili tofauti. Siku ambayo rekodi video hii clip hapa nilioipandisha na kuna clip itafuata ni siku ambazo hazijapishana. Kwa hiyo ina maana ingekuwa mtu anajichubua hata hiyo clip inayofuatia angeonekana kwamba kweli kajichubua. Hiyo hapo. Zuchu bwana hajichubui, Zuchu hakujikoboa. Sijui mnanisoma na kunielewa. Isipokuwa wakati ile video inarekodiwa ile clip pale ulikuwa ni usiku na zilitumika lighter, zilitumika filter. Kwa hiyo kama zilitumika filter zikatumika na lighter, lazima mtu ang'ae. Hata sisi tunapofanya kazi zetu Bongo Movie, sini za usiku, sometimes simu ni ya mchana kabisa, lakini kuna filter zinatumika, unawekewa ili kupata kung'aa. Sasa yule ziliwekwa hizo, maybe sijui zilizidi au zilikuwa na nini, kwa ndo zikamfanya Bi Zuhura akaonekana kama mweupe fulani, lakini hajichubui. Yale ni mambo wakati wa kushuti na mambo wanawekea. Sasa tazama hiyo video, huyo utasema anajichubua, mguu umempauka hapo. Mweusi beauty color sijui nini sijui black sijui. Yuko na ngozi yake nzuri hapo soft. Hajajichubua na wanaojichubua mwaoni huko. Kuna watu wanajichubua, kuna mashangazo wanajichubua kina Shilole kina nani hao. Hamuwaoni. Kina Zari hamuwaoni. Watu wanajichubua mbona ni wengi, wote hao hamkuwaona. Mkamuona tu huyo dada wa watu anajichubua, kajichubua wapi? So umeona hizo video zimefuatana. Na huyo dada wa watu hakujichubua na ngozi yake iliyopo ndio ilivyo. Kwa hiyo ni vitu vingine jamani, sio kitu kidogo mnamjaji mtu, sio kitu kidogo mnamjaji mtu jamani. Mnamsema, okay, si mnatupa context za kupandisha, lakini nyinyi mnamsema sana. Mumuache, kuna vitu vingine mnaacha vinapita, vinaendelea. Oh, kajichubua, anajaribu sasa hivi atakuwa Kazali, sasa hivi atakuwa Katanasha. Kashaanza kujichubua, suni anaenda kufanya surgery, inawahusu nini? Hata akifanya surgery anatumia hela yake. Kwa nini anatumia hela yenu nyinyi? Anafanya surgery kwa mapenzi yake, starehe yake na hela yake. Nyinyi inahusu nini vichwa panzi? Mmekaa tu huko, hamna kazi ya kufanya, kazi kusema watu. Mnamwandama sana huyo bidada. Haya, habari mnazo hamna. Mwezi wa kwanza ndoa tunayo na tunatamba nayo. Nyie hamuogopi. Leo kaka kaamua kuchukua mazima mazima, nginja nginja, nipo hapa. Mtakuja mnisute. Kama naongopea mje mnisute. Mwezi wa kwanza ndoa tunayo na tunatamba nayo uhakika yani. Sasa nyinyi mnaokaa huko vichwa panzi vichwa maji mnaoendelea kusema kafanya hivi, kajichubua, kafanya sajali, bwana ndo kashapenda tena haelewi. Kapenda mpaka kapenda tena. Kapenda mpaka basi. Anaenda kuchukua mazima mazima, nyinyi hamuogopi. Mazima mazima, nginja nginja. Wapambe tupo. Tumeshaziandaa simu zetu. Kamera safi, vitu new kwa ajili ya kupiga picha na kuwapostia wambea. Yaani siku itakufa mijitu fanya kana iona. Yaani mijitu siku itatatarika tata tata. Itakufa kama kukua kideli. Watu watapata pressure jamani, wataanguka, watazimia watu huko. Kaka ndo anaenda kuchukua mazima. Yaani kaka ndo anaenda kuchukua mazima. Mimi nikisemaga kitu changu akianguki chini na mnanijua. Kaka anaenda kuchukua mazima. Nyinyi mlikuwa mnasema Diamond hawezi kumuoa Zuchu, anamchezea. Haya. Ndoa ndo hiyo, ambia tunayo na tunatamba nayo, watu nginja nginja mabegi, mazawadi yashaanza kuandaliwa. Nyinyi mnaosema Madangote hamtaki Zuchu, subirini hapo po muone. Ndo anaolewa japo hatakiwi.